Madam Safina akasema, "Baby, shika hivi vidonge ukampe mkeo jamani." Emmanuel akamjibu katika hali ya unyonge zaidi, "Lakini baby, kwa nini basi tusimwache japo azae mtoto mmoja?" Madam Safina akaingiza vile vidonge katika mfuko wa shati la Emmanuel, alafu akamkumbatia huku akisema, "Hapana, hilo haliwezekani baby, naomba unielewe tu. Mbona mimi huwa natoa mimba za kwako? Tena nimetoa mimba zako zaidi ya 8. Sasa hii ni nani mpaka kuzalie? Kwanza kila kitu ninakupa jamani Ima. Ni nini lakini mpaka hutaki kunisikiliza? Hapa mna mtoto wala mjukuu. Na ukae ukijua kabisa mkeo akikuzalia ujue na mimi nakuacha. Sitakupenda tena." Emmanuel akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, alafu akasema, "Aya basi, ngoja mimi nikuache na wewe kazini." Madam Safina akamwachia Emmanuel, alafu akafungua pochi yake na kutoa karatasi ambayo alimpatia Emmanuel huku akimwambia, "Haya, chukua hii. Hayo ni malipo ya magari kutoka bandarini. Shika na funguo ya gari hii ukampe mke wako. Ni zawadi ukampe mke wako. Na gari lako sasa hivi ni ruhusa kutembea nalo kwa sababu nimeshalilipia kila kitu, pamoja na hili la mkeo." Emmanuel akapokea funguo ya gari na ile karatasi huku akitabasamu. Alafu akambusu Madam Safina shavuni. Wakati huo Madam Safina akicheka na kusema kwa maringo, "Oh my handsome, unanimaliza mimi jamani." Baada ya hapo Emmanuel akaondoka zake na kumwacha Madam Safina akiwasha sigara akawa anaivuta. Emmanuel alipofika ofisini kwake na kufungua mlango wa chumba chake cha ofisi, akashangaa sana kumkuta Switi Pili akiwa amekaa kwenye kiti cha wageni na kuanza kusema, "Oh wow, Ima, karibu, nilikuwa nakusubiri wewe." Emmanuel akafunga mlango huku akiuliza, "Switi Pili, unataka nini tena hii asubuhi yote jamani hadi ofisini?" Switi Pili akasimama na kumkumbatia Emmanuel pamoja na kumbusu, ndipo akasema, "Nilitaka kukuona. Kwanza ni kushukuru kwa burudani ulionipa jana. Was so hot. Na jambo la pili ni kukujulia hali, maana jana umeondoka nyumbani kwangu haraka mno. Sijui hata ulikuwa unakimbilia wapi." Emmanuel akapita na kwenda kuketi kwenye kiti chake huku akisema, "Mke wangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilienda kumchukua nyumbani nikampeleka hospitalini." Switi Pili akazunguka upande wa pili wa meza na kusimama pembeni ya kiti cha Emmanuel huku akimshika mabegani na kumwambia, "Oh, pole baby, pole sana." Kisha Switi Pili akafungua pochi na kutoa kadi ya benki ambayo aliiweka mezani huku akisema, "Najua kuwa utakuwa umetumia pesa nyingi kumtibu mke wako. Sasa handsome kama wewe haipendezi kubaki ukiwa hauna hela. Shika hii kadi. Password ni 1015." Alafu akambusu Emmanuel shavuni, ndipo akaondoka zake. Wakati huo ikiwa Emmanuel anamtazama Switi Pili kwa dharau, Kisha akachukua ile kadi ya benki akaitazama na kukumbuka kuwa nje ya ofisi yake kuna gari mpya kaiona. Hapo ndipo alipoanza kufikiria, mashuga mama wataniua wallahi. Sawa, nitapata kila kitu lakini sawa bwana, sina budi, mke wangu itabidi anisamehe ili tuendelee kuishi katika maisha ya starehe kama haya tunayoishi sasa. Ni lazima niharibu ujauzito wake. Baada ya lisali moja, wakati Chris akiwa kwenye Uber anatoka uwanja wa ndege kumsindikiza Nancy, mara simu yake ikaanza kuita, na alipotazama akaona kuwa ni mlinzi wa nyumbani kwake. Hivyo alipokea na ghafla akashtuka mara baada ya kumsikia mlinzi wake huyo akisema, "Halo bosi, yani Sweet Pili ameingia hapa sasa hivi na amekuulizia. Hivi hapa ameenda ndani kwa anakusubiri." Chris akamjibu, "Okay, nakuja sasa hivi." Kisha akakata simu na kumwambia dereva wa Uber ageuze gari waelekee Kigamboni. Dereva wa Uber akafuata maelekezo, hivyo aligeuza gari na kuanza kuelekea Kigamboni, ambapo Emmanuel alipofika nyumbani kwake na kuingia ndani akamkuta Sweet Pili amekaa sebuleni. Hivyo alimkumbatia huku akimwambia, "Wow baby, karibu. Vipi leo, mbona asubuhi asubuhi hivyo umekuja kunivamia?" Sweet Pili akasema, "Chris, hii nyumba nimekununulia ili uishi hapa, lakini mbona kama hauishi humu ndani ha? Au ndo unataka kuniambia kwamba umerudi tena kwenye kazi zako kule kwa Madam Safina, wakati nilishamlipa pesa yote kwa Madam Safina ili akuachilie wewe uwe wangu peke yangu? Hivi labda nikuulize, kuna chochote ambacho unakosa kwangu?" Chris akamjibu, "Don't worry baby, mimi siwezi nikarudi tena kwenda kuwa sex worker kule kwa Madam Safina. Just relax, mimi ni wako." Sweet Pili akafyonya na kusema kwa hasira, "Unanikwaza Chris, mpaka nakuwa hata sielewi unataka nini sasa, wakati mtu anakupa kila kitu lakini bado unaonekana una mambo mengi. Hebu tulia mtoto wa kiume, we kila kitu unapata na kupatia kila unachohitaji eh? We kazi yako ni kunipa raha na sio kero bwana." Ah. Chris akamtazama Sweet Pili huku akifikiria, yaani huyu kikongwe anakera hivi kwa hili jumba na hivyo vichenji vyako anavyonipelekesha, yani anaona raha sana jinsi anavyonipelekesha hivi, si ndio? Ila sawa, haina noma. Yes, ananiweka mjini bwana, lakini kazi yangu kwa Madam Safina sitoacha. Yaani siwezi kabisa kuacha ile kazi. Kisha Chris akaanza kumbusu Sweet Pili huku akimpapasa mwilini, ndipo akamnyanyua wakaenda zao chumbani. Sugar Mama.